Haya ni maisha halisi. Karibu sana rafiki, popote ulipo, asante kwa kuchagua kusikiliza. Unafuatilia Maisha Halisi na tupo katika simulizi rafiki anaitwa Ceci. Ndiyo, Cecilia anatupa nafasi ya kufahamu yale ambayo ameyapitia kwenye safari ya maisha yake. Ndiyo, karibu sana, tujiunge sote. Hii ni Kila FM, mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Rafiki yetu Ceci, jana kuna sehemu ambayo tumekwama na sisi alipata nafasi ya kutueleza. Imefika wakati sisi anasema mimi nimesafiri, ndio. Lakini pia sisi anasema nikiwa nipo huku basi tunakutana na watu wengi sana. Tunakutana na watu wengi, lakini mimi kubwa ambalo natamani kushare na watu katika safari yangu hii naita safari yangu yenye baraka. Safari yangu yenye baraka kwa sababu hatimaye nimekutana na rafiki. Rafiki ambaye mimi naona ni rafiki mwema kwangu, na kwa sababu kiu yangu kubwa mimi sasa ni kuolewa. Kwa hiyo mtu ambaye anakuja kwenye maisha yangu, sisi anasema mimi basi najua pengine ndo mtu muhusika, yani pengine ndo sahihi. Sisi anasema kweli. Sisi anasema nimepata rafiki nikiwa huku na tuliweza kubadilishana mawasiliano, lakini akanieleza yeye kwamba naye pia ametokea Tanzania. Kwa naye pia amekuja huku, yuko huku kikazi. Kwa tumekutana tu. Sisi anasema basi tukawa tunashare mawili matatu. Sisi anasema rafiki huyu mazungumzo yake, yani tunavyozungumza, yani ni mtu ambaye anaonekana yuko wazi sana. Yani kuna vitu ananishirikisha ambavyo mimi naona kama ni mapema sana. Yani unajua tena ni kama ni mapema sana. Yani tayari tumekutana huku kama tuna wiki tu, lakini tumekuwa ni watu ambao kama tumeendana. Yes. Yani kuna vitu ananishirikisha, ana mipango yake, malengo yake, na mimi namwambia na ya kwangu pia malengo yangu. Lakini sasa anasema ilifika pointi ambayo ndio mimi nilisubiri kwa ya kwamba sasa vipi kuhusu safari ya mahusiano? Yani kuniuliza mimi vipi mahusiano yako? Mimi nikamwambia siko na mahusiano kwa sasa. Nilikuwa na mtu ambaye tulifikia lengo, lakini ndio hivyo tena, wakati tuko mbioni kufikia maandalizi na jambo ambalo tulikuwa tumeliandaa kwa pamoja, mwenzangu akafariki dunia, Mungu akampenda zaidi. Kwa hiyo sikufikia lengo, sikufikia hatua hiyo. Sasa anasema basi huyu rafiki yangu akaniambia pole sana, pole sana, uliumia sana, uliumia sana. Nikamwambia kabisa niliumia sana, lakini vitu vingine hutokea kwa sababu na tunaruhusu maisha mengine yaendelee. Wewe je? Sasa rafiki akanieleza, akaniambia yeye hayupo kwenye mahusiano. Akanielezea yake, akanieleza pia na amepitia changamoto nyingi kwenye safari ya maisha yake na kuweka zaidi kipaumbele kwenye harakati zake. Yes, kwenye kuchapa kazi zaidi, kwa sababu yamepitia changamoto nyingi kwenye mahusiano yake. Sasa hapa tunabadilishana mazungumzo, yani ananipa uzoefu wake aliyopitia, kidogo mahusiano, kidogo masuala ya kikazi. Ndio, nami hivyo hivyo. Lakini kubwa kilichotuleta huku ni kazi. Mimi na yeye tufanye kazi sehemu moja, lakini nafasi zetu zimetukutanisha. Yeye alipotokea ofisi yake huko na mimi nilipotokea kwenye harakati zangu, tumekutana. Na hapa tunabadilishana mawili matatu. Sisi anasema kwenye kati ambazo tuko huko tuliona kuna haja zaidi ya kuendelea kupata nafasi zaidi wakati wa kupata mapumziko, basi tunakaa sehemu moja tunazungumza, kwa sababu tena tumejikuta wote tumetokea Tanzania. Ndio, kwa hiyo tunajikuta kwamba sasa tumekuwa marafiki kweli kweli. Sasa nasema ilifika wakati safari yetu ama kilichotuleta huko, basi kila mmoja anaondoka siku yake. Mimi siku yangu na wakati wangu wa kuondoka ulifika. Huyu rafiki yeye nilimwacha huko. Sasa nasema mimi nikarudi kuendelea na majukumu yangu.
Ndio. Sisi anasema tumekuwa tukiendelea kuchat, kuwasiliana pia hata baada ya kurudi Tanzania. Sisi anasema tumeendelea kuwasiliana. Sisi anasema unajua wakati tupo kule sijui ni uhuru sana, sijui pengine tuna nafasi sana, lakini tulikuwa tunawasiliana hadi majira ya usiku sana. Yaani kuna wakati yani kumpigia simu usiku, yani yeye kunipigia mimi pia usiku, yani hizo zimekuwa sana. Lakini sisi anasema baada ya kurudi Tanzania, yeye sasa naona mara nyingi majira ya usiku mawasiliano yake yanakuwa yameishia hapo, yani usiku siwezi kumpata. Lakini mara nyingi ninapomcheki naambia rafiki yangu usiku sikupati, unachoka sana eh? Akaniambia kabisa, mara nyingi mimi hupendelea kuzima simu usiku. Yaani ninapofika nyumbani, inapofika majira tu ya saa 3, saa 2 mwisho, lazima nizime simu kwa sababu nataka utulivu wa akili. Yes, ili niamke asubuhi niwaze mambo mapya, niwaze vitu vipya. Basi lazima mimi niwe nazima simu. Huwa nafanya hivyo. Huwa nafanya hivyo. Ni lazima nifanye hivyo. Weza kunikuta usiku mimi niko naendelea kuwasiliana, kuchati, sijui nini. Nafanya hivyo. Nikamwambia sasa mbona kule ilikuwa ufanye hivyo? Na sasa unajua wewe mwenyewe umekuwa unaona tunatoka mapema, tuna enjoy, kwa hiyo nafasi tulikuwa nayo ya kutosha, tuna kazi kama tulivyorudi makazini. Au wewe kwako una uhuru sana? Nikamwambia pengine najiona mimi kama nina nafasi sana. Jamani, basi pole sana, pole. Unachoka sana maskini, unachoka. Yaani mkaka kama wewe basi unachoka. Inabidi utafute mtu kukusaidia. Utafute mtu kukusaidia kwa sababu yani kazi zetu hizi unachoka sana. Sesi anasema tunazungumza story kama hivyo, lakini jioni ama usiku hatupatani. Yani usiku siwezi kumpata, na mimi amenipa ratiba yake nami naiheshimu. Tu kama amekueleza usiku anazima simu, analala, basi sioni haja kuendelea kumsumbua mtu. Sesi anasema siku zikasogea, tumeendelea kuwasiliana, kuonana mara kwa mara, wakati mwingine kupata lunch pamoja. Uko wapi ni kupitia, uko wapi ni kufuate, hizo hizo. Sisi anasema nakumbuka marafiki na watu wangu wa karibu hapo ofisini walianza kujua sasa hivi kuna kitu ambacho kinaniweka busy. Wakaniambia hongera. Mmoja ya marafiki ambaye niko naye karibu zaidi, huwa na share naye mambo mengi sana. Nakumbuka nilimwambia kitu. Nikamwambia yani kuna mkaka bwana, kuna rafiki. Yani wakati mwingine safari zinatukutanisha na watu. Yani ananiweka busy. Wacha yani ananiweka busy wewe, yani nakuwa busy namfikiria. Kwa hiyo tutegemee lolote kuanzia sasa. Hata na basi nafikiri tumeshaelezana mambo kama hayo. Yani tupo katika hatua ya urafiki tu, yani kila mtu ashajua mambo yake ya mwenzake, lakini napata ukakasi kumwambia mimi, kumwanza kwamba mimi ndio hivyo tena, ni vitu kama hivyo, lakini ndio hivyo yani. Sisi anasema rafiki yangu akaniambia sasa unasubiri nini? Wewe tupo katika dunia ambayo yani sio yeye akwambie tu, hata wewe unaweza ukamuelezea. Kwa nini matusi ama ni vibaya mtu kumuelezea mtu hisia zako? Sasa hivi haijalishi nani aanze, kwa sababu watu wote mmeenda shule sasa, kila mtu anaelewa. Alafu pia hatupo kwenye zama kama hizo eti lazima mwanaume aanze. Kwa kuwa wewe kwamba una uhuru wa kuelezea hisia zako, nani kakwambia? Hata unaweza kumuelezea unavyochelewa. Kama ni fungu lako jichelewesha, zakatokea mtu hapo. Nikamwambia kweli Hasa kama mnatoka mnapata lunch, mnatoka mnaenda hapa. Lakini bwana, inapendeza mwanaume akinieleza, inapendeza mwanaume akianza. Unajua mwanaume akikufuata kuna kanamna unajiona basi wewe ni wa thamani sana na utakuwa thamani sana kwake. Si unajua? Rafiki yangu akaniambia, aya, subiri akufuate. Wenzako wanafuata, wewe unasubiri kufuatwa. Unajua si tuko wengi, basi endelea kusubiri. Yaani wewe ndo unabidi ujiongeze shauri zako. Wanaume wachache, wanawake ni wengi, endelea kujikalisha hapo. Sisi anasema kweli, mara kwa mara tunakutana, mara kwa mara tunaonana. Sisi anasema lakini nakumbuka siku nilipata nafasi ya kumueleza. Sisi anasema hii ni ngumu isikie tu. Yaani tupo hapa tunazungumza katika mengi, yani mengi kama ya kumfariji, maana mengi ananielezea hapa, anachoka sana, ananielezea kwamba anakosa nafasi ya kutulia, wakati mwingine hata likizo kwake inakuwa haifurahii kwa sababu alishaumizwa, kwa namna anavyonielezea yeye kwamba alishaumizwa. Kwa hiyo hata yeye wakati mwingine akipewa likizo mara nyingi anaomba alipwe tu aendelee na kazi ofisini, kwa sababu haifurahii likizo kama akiendelea kwa mwenyewe. Sisi anasema nikawa namuelezea, unajua tena, nikamwambia sio wote wanaweza kwa kuumiza. Unajua tena, kwa mimi nipo, mimi nakupenda, vitu kama hivyo. Sisi anasema nakumbuka mwanaume akanieleza, akaniambia itanipa muda, yani itabidi unipe muda mimi kulibeba hili, kwa sababu naamini mwanamke kama ni mwanamke wa gharama sana, mwanamke ambaye kama hatufanani hatulingani kwenye malipo, basi pengine inaonyesha umenizidi kidogo. Sasa wanasema wanawake wa design hii mnakuwa na viburi sana sana mnapokuwa ndani ya nyumba, kwa sababu siwezi kukwambia kitu ukanisikiliza, na kipato chako tena kikubwa kuliko mimi. Sasa nasema nikamwambia, wewe umejuaje mimi nalipwa zaidi yako wewe? Sinaona nafasi yako, cheo chako, nafasi yako, inaonekana unapokea pesa nyingi kuliko mimi. Sasa kwenye kazi zetu kuna mambo ya kudanganyana kweli. Sasa nasema nikamwambia, lakini busara ya mtu ni busara ya mtu, hekima ya mtu ni hekima ya mtu. Yaani sidhani kama vitu vinavyotuzunguka vinaweza kuja kuharibu tabia na asili ya mtu na malezi aliyopewa. Tumevikuta vipo tu. Kwa hiyo mimi nipo hivi unavyoona nipo hivyo, labda nikutoe hofu na nikuahidi kukuheshimu. Nakupenda mwenzio, nakupenda sana, nakupenda sana. Naona kabisa baba wa watoto wangu, namuona kabisa mwanaume wa maisha yangu ndani yako, namuona kabisa. Sasa nasema mwanaume, nakumbuka alitabasamu akaniambia, basi kama ni hivyo, namshukuru Mungu kwa kunikutanisha na mwanamke sahihi kwenye maisha yangu, kwa sababu wewe ndio kunithibitishia na kuhakikisha yanayosemwa kwamba sio sahihi. Tutaona. Lakini wengi wanasema do, yani mwanamke ambaye kakuzidi kipato wakati mwingine, au mwanamke wa gharama kama hivi, namna ambavyo unawaka nywele yako tu hapo kichwani, oh, wewe sio mchezo mchezo, ndio, yani sio mchezo mchezo. Wewe ni wa gharama sisi, wewe ni wa gharama mno. Hey, wewe ni wa gharama sana. Ni kama usiseme hivyo bwana, ni kujitambua tu. Sesi anatueleza haya. Ndio. Una nafasi pia kumtazama Sesi kupitia ukurasa wangu wa Instagram uweze kuona namna ambavyo sifa anazopewa. Kweli Sesi kwa kumtazama ni mrembo, ndio, katika namna ya kujiweka. Yes.
Unaweza kupata nafasi ya kumtazama pale Instagram, ukiingia tukiandika Kijumbe Brand utakuwa unaambatana na mimi katika maneno ambayo yapo katika maisha halisi ambayo rafiki yetu anatueleza hapa. Ingia Instagram, andika tu Kijumbe Brand. Yes, Kijumbe Brand ilivyo tu iliunganika Kijumbe Brand, basi utanifollow hapo na moja kwa moja utapata nafasi ya kukutana na sisi ambaye unamsikia hapa. Kama kawaida simulizi zetu tunaposikiza wahusika, basi mara nyingi watu tunaambatanisha picha zao kuweka hapo mtandaoni na zaidi kuweza kuweka maoni yako. Ndio Sesi anasema. Sesi anasema nakumbuka tulianza safari yetu ya mahusiano hapa, yani tayari katika namna ya kuelezana na tayari safari imeanza. Sesi anasema lakini pamoja na kwamba tupo katika mahusiano, lakini bado ananiambia niheshimu misingi yake, niheshimu ratiba yake. Usiku itapofika saa 3 kamili, yani kama ni kengele, yani saa 3 kamili simu yake ipo off, yani siwezi kumpata hewani tena. Ndio Sesi anasema tunaendelea na safari yetu ya mahusiano mimi na huyu rafiki, lakini mara nyingi anatamani kuja kwangu, anatamani tupate sehemu za kukutana, sifahamu anapoishi. Sisi anasema tumemaliza miezi kama 3. Mtu huyu mara nyingi tukitaka kuonana, yes, yani nimekumisi, umenimisi, tunakutana hotelini au nyumbani kwangu. Sesi anasema nakumbuka siku moja nikamweleza, nakumbuka nilimwambia, unajua utakuja kupata shida nishindwe kujua naanzia wapi. Sisi anasema nakumbuka kanaeleza, akaniambia sasa unajua nitajitahidi, bado nafikiri kama bado kidogo, bado kidogo, bado miaka kadhaa kozi itaisha, na kozi kisha basi tutakuwa huru. Nikamwambia kozi gani? Kama nilivyokueleza, si nikwambia naishi na wadogo zangu. Wadogo zangu sasa unajua naishi nao. Kuna misingi nimewawekea. Hata siku moja sija kumleta mwanamke nyumbani kwangu, na haitakaitokee. Na kwa sababu niliyoyapitia, sitaki niwatengenezee mazingira hayo. Na ndio sababu unaona nakuwa hivyo. Lakini kwa sababu ni wanasoma, watamaliza. Watakapomaliza, mimi nimepanga nitawatoa. Nitawatoa kila mmoja, ninamtengea fungu lake, akaanze maisha. Wadogo zangu kabisa toka nitoke. Mimi naniheshimu sana. Kwa hiyo kuna mazingira na misingi ambayo nimejiwekea, na hata kwa wadogo zangu nimewawekea hivyo hivyo. Hutakiwi kuwa na tabia za ajabu ajabu nyumbani kwangu. Sasa iwapo mimi nitaonyesha, italeta shida. Sasa nasema nikamwambia, lakini mimi sio mwanamke wa ovyo ovyo. Sasa nasema akaniambia, unaona sasa ndio yale mambo ambayo nilikuwa nayaogopa kwako. Ushaanza kujimwambafai sasa. Ushaanza kujipandisha mabega. Nilijua tu. Sasa nasema nikamwambia hapana, nikielezea hivyo haimaanishi kwamba nataka nikupande kichwani. Najaribu kuelezea mimi nilivyo, yani katika tafsiri ambayo unataka kuitengeneza kwa wadogo zako pindi utakaponiona na kuja kwako. Sipo hivyo. Na naamini pia mimi ni mwanamke wa malengo yako. Sijajua kama nikienda kwako ama napokuja kwako nitaharibu chochote au una mpango wa kuniacha. Mwanaume akaniambia hapana. Na mimi unafikiri na mpango wa kukuacha? Kwa nini hujaniamini? Kwa sababu nakuona katika namna ambayo umenielezea ni kama vile ni design ya wanawake ambao pengine umekutana nao tu huko barabarani, ambao pengine hawajijui wanatoka wapi, wanalala wapi. Yani si wa kihunihuni, mimi si wa hivyo. Alafu ni kama vile labda una mashaka bado na mimi.
Ndio tafsiri yake, ndio tafsiri yake bwana, ndio tafsiri yake baby. Yaani hutaki tu kunieleza lakini ndio tafsiri yake. Sisi anasema mwanaume akaniambia hapana, sina maana hiyo. Unaona wewe unaishi mwenyewe, pengine na sijui msaidizi wako, kama nilivyofika kwako nimemuona, si ndio? Sasa mimi ninaishi na wadogo zangu. Wakati utafika na watakufahamu kwa utaratibu mzuri. Kwa sasa hebu tuendelee na haya. Panapoweza sisi kukutana tunakutana katika mazingira yoyote tu tulivu mazuri, mbona kila kitu kinaenda sawa. Sisi anasema yasikia hayana kueleza katika safari ya maisha yangu mimi yamenikuta, ndio nashare na wewe sasa, si ndio? Sesi anasema. Sesi anasema mimi nimeendelea kuwa na mtu huyu kwenye safari yetu ya mahusiano. Nakumbuka muda umesogea. Sesi anasema basi mimi ukinieleza huyu mwanaume anaishi wapi mimi sifahamu, lakini tunakutana, tunaonana, analala kwangu, tukichoka kwangu, siku nyingine ni hotelini hivyo. Sisi anasema mambo mengi tunashirikiana, mambo mengi tunashare pamoja. Unaweza ukaniona mimi kama mjinga, lakini wanasema wakati mwingine bwana, mapenzi ni upofu. Ule upofu unaozungumza kwenye mahusiano wakati mwingine unaweza usiuone, kwa sababu pengine wewe labda hujapitia changamoto kwenye mahusiano yako na ukakutana na mtu ambaye ukampenda, ndio, na ukasema huyu huyu, yani huyu huyu, basi anachokisema mimi nakisikiliza tu. Sisi anasema yani ni kama akili yangu haiko sawa juu ya huyu mwanaume, yani ninampenda vibaya mno. Sisi anasema wakati mwingine inafika hatua sijui, lakini mara nyingi anapoomba kiasi cha pesa pia mimi natoa kiasi kikubwa sana cha pesa kumpatia. Ana project zake anasema anafanya, nipatie kiasi fulani cha pesa tutarejesha. Sisi anasema yasikia na kueleza, sijui kwako, lakini nimejifunza kitu kwenye safari ya mahusiano. Usithubutu kumkopesha mpenzi wako. Mpenzi akopeshwi kabisa. Yani unampatia pesa lakini siku za kumalipo zinafika wala hata na una namna yoyote ya kuweza kumdai kwa nguvu ambazo ungempa mtu mwingine. Ungeweza kusema hata kuna hatua ambazo unaweza kumchukulia. Sasa unaweza kumchukulia hatua mpenzi wako eti kwamba ameacha kunilipa pesa zangu, na lugha, maneno yake ni matamu sana. Hata unapomwambia baby ile pesa na shida nayo, nakwambia sasa, lakini kwani nayo yafanya si kwa ajili yetu, kwa ajili ya mambo yetu, maendeleo yetu ya baadaye, kwa ajili ya malengo yetu, project zangu nazofanya, nikipata si umepata? Kwani si tuna mpango wa kuja kuwa pamoja? Tuna mpango sisi ni mke na mume watarajiwa. Sasa kwa nini udai pesa hiyo? Sisi anasema unabaki mpole na huwezi kudai tena kwa sababu tayari mpo katika cycle, yani kwamba huyu ni mwanaume wangu, yes, huyu pia ni mke wangu, yani hizo. Kwa hiyo tunapeana pesa, lakini mimi nimekuwa ninatoa zaidi kuliko yeye. Naweza nikamwomba pesa na wakati mwingine akiniambia sina, siwezi kumlazimisha nipe, naogopa nitampoteza. Kwani naona kabisa umri wangu ulipo sasa, nikimpoteza mwanaume nitakosa mwanaume mwingine. Sisi anasema hipo hiyo. Sisi anasema mimi nipo na zungumza na huyu mpenzi wangu katika mengi ambayo tunashare pamoja, lakini nimekuwa ni mtoaji sana. Siku zinasogea. Sisi anasema nakumbuka siku hii nilimwambia kitu. Nikamwambia sasa tuweke mipango sawa, mambo ambayo tunaenda nayo Wazazi hawajui, kwenu hawanifahamu. Hata kama ni muda ambao wa kuchunguzana kwa kweli. Tunakaribia kumaliza mwaka. Sasa nasema mwanaume akaniambia kitu, watu tunamaliza hata miaka miwili. Alafu sisi ni watu wazima. Sio wanafunzi ambao tumetoka chuo tuna mchicheto wa kusema tufunge ndoa haraka haraka. Wewe mwenyewe unasema ulishakuwa na mahusiano, mimi pia nishakuwa na mahusiano, kwa hiyo tunafahamu. Nikamwambia lakini sidhani kama kuna mahusiano yoyote katika mahusiano yetu sisi yaliyotoka huko na maandalizi yetu sisi ya ndoa. Sijui wewe umesema ulishatoka huko na mimi yalionitokea nilimekuelezea, sijajua kama inahusiana vipi na mpango wetu wa mimi na wewe kufunga ndoa. Sasa anasema huyu mwanaume akaniambia basi tufanye kitu kimoja. Tuweke mambo yetu sawa. Tuweke mipango yetu sawa. Ipi? Si hizo project ninazokuambia. Nikamwambia sawa. Lakini lazima tuwe na muda. Tuweke tu mambo yetu sawa, tuweke mambo yetu sawa, tu muda wetu sisi ni lini? Rasmi. Niseme na familia yangu na useme na familia yako, muda rasmi ni lini? Sisi anasema, nakumbuka mwanaume akaniambia basi tujipe muda angalau miezi kadhaa mbele tena. Alafu kumbuka na huo muda ambao tunajipa na wale wadogo zangu watakuwa washaondoka na pale ndani. Nikamwambia sawa. Umeridhika lakini baby? Nikamwambia nimeridhika, sasa nitakubishia kati wewe ni mwanaume wangu. Sisi nasema tulifurahi. Sisi nasema siku zikasogea. Nakumbuka siku kadhaa kupita, sisi nasema nilimuelezea hali yangu ambayo niko nayo. Na baada ya hapo sisi nasema nilienda kucheck, nilikuta mimi ni mjamzito. Sisi nasema nilifurahi kweli kweli. Yaani nilifurahi hizi habari nilimueleza huyu mwanaume. Sisi nasema alizipokea, lakini sio kwa kiwango cha furaha ambacho mimi nimekuwa nacho. Sisi nasema nilifurahi sana. Nilifurahi mno, nikamueleza, nikamwambia nina furaha, nina furaha, nina furaha mno. Sisi nasema nilishia na rafiki yangu akaniambia hongera. Si nilikwambia sasa tatizo lako sisi ulikuwa unalilia mno ndoa, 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 ndoa. Hivyo vitakuja. Lakini kwanza sio ukajikuta hata huna hata mtoto ndugu yangu. Nikamwambia nimefurahi sana. Ila mwenzangu naona kama hajalipokea kwa kuchangamka kama mimi. Amelipokea ndio, lakini hana shangwe. Unajua mwanaume ambaye pengine yani ni kitu ambacho alikuwa anakitegemea au anatamani au ananipenda na naamini siku moja nimpatie mtoto, basi unajua lazima angefurahi. Furaha kubwa. Lakini naona huyu yani rafiki yangu ananiambia kwani amesemaje? Hapana, no, amepokea, lakini sio ile ambayo mimi nilikuwa na mashamsham, unajua. Akaniambia, rafiki yangu akaniambia, lakini wewe shida yako nini? Anakupa kula, anakuweka mjini. Yani hebu kuwa tayari kwa namna yoyote. Ulichokibeba ndani mwako ni cha thamani sana. Yani ni cha thamani mno. Kwa hiyo usibabaishwe. Alafu sisi wewe sio kuongea maneno haya, hata likitokea la kutokea sasa hivi, wewe si mwanamke ambaye wa kushindwa kumhudumia mtoto wako. Sio, haupo huko, haupo kwenye kundi hilo. Wewe tayari umeshavuka huko. Mshukuru Mungu. Kwa hiyo wewe kaa katika namna yoyote. Nikamwambia kweli, wewe shida yako nini? Sesi anasema Siku zikasogea, tunapambana miezi. Huyu mwanaume anayosema nimpe ama tupeane, wadogo zake wamalize shule. Sisi anasema naona inakaribia, na mimi pia huku mambo kwangu yanazidi kunoga. Unajua tena miezi inasogea. Sisi anasema nilimwambia, sasa mpenzi wangu, unatamani yani hivi nilivyo tena, unafikiri italeta picha gani? Baba ajui, mama ajui, mama zangu wadogo hawajui chochote kuwa mimi ni mjamzito. Alafu miezi inasogea, unajua miezi inazidi kusogea mbele, mimba inazidi kukua, na pia hatuna lolote ambalo kwenu wanifahamu. Napata mashaka kwa kweli. Mahusiano gani haya? Nakumbuka mwanaume akaniambia kitu. Umezungumza vizuri Sesi, mpenzi wangu. Kweli mimba inakuwa, siku zinasogea, tafika siku za kujifungua. Umeona eh? Lakini mimi nilikuwa na jambo, kama hutojali. Hawa wadogo zangu wanamaliza. Sawa kabisa kama ulivyosema. Wanamaliza. Sitamani kupoteza muda. Wamalize miezi miwili iliyobakia tufunge ndoa. Lakini ninavyoona miezi miwili ijayo mimba yako itafikia hatua ambayo hakiwezi kufanyika chochote ambacho natamani kukwambia hapa. Sisi nasema nilishtuka, nikamwambia kipi? Nisikize basi. Mimi na wewe tunategemea kufunga ndoa. Unafungaje ndoa na tumbo hilo? Yaani utafunga ndoa maana miezi miwili ikifika, wadogo zangu wamalize, tuanze process za mambo ya ndoa, mpaka tuje tufunge ndoa, watu waanze kukaa mambo ya mashughuli tena, mavikao, manini. Tunajikuta tunafunga ndoa mimba si miezi 7 si 8 huko. Huoni kama utakuwa umechoka sana? Wewe unatakaje sasa? Sawa, umeuliza vizuri mpenzi wangu Sesi. Ninachokitaka mimi sasa hivi kwa kipindi hiki bado tuna uwezo wa kufanya mambo ya kitaalamu, tutoe alafu tufanye jambo letu. Tupo ndani, Mungu atatupa katika wasaa, wakati sahihi. Sisi anasema niliogopa sana. Yaani nilishtuka, moyo wangu ulifanya pa. Nikamwambia nisikilize nikwambie. Nilijua tu. Nilijua najitahidi kupandisha maji mlima. Ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Unajua kwa namna ambavyo najisikia kwenye moyo wangu. Unajua kwa namna ambavyo najisikia. Unataka nikwambie ninavyojisikia? Unajua nimekuwa ni mtu wa kukokota mapenzi, wa kukokota mahusiano. Sio kwamba sijui, sio kwamba sijui kwamba unipendi. Naelewa mimi ndio mwenye upendo. Yaani upendo wetu ukipima kwenye kilo. Enda kuambia wewe mwanaume, mimi naonekana kabisa nimezidi upendo kwako. Na ndio maana unanitesa kabisa. Sio kwamba sijui, na hili nililijua tu. Nililijua. Na ndio maana habari hizi hukuzipokea kwa kuchangamka. Hukuzipokea kwa kuchangamka. Yaani moyo wangu unanithibitisha kabisa kwamba mimi ndo nakupenda zaidi. Na ndio maana unanitesa. Ndio maana unanitesa. Yaani kweli wakuniambia maneno hayo mimi? Mimi wakuniambia maneno kama hayo? Sesi anatueleza. Sesi anasema mimi nimemweleza mpenzi wangu nikamwambia kwa nini umefikiria mambo kama hayo. Lakini huyu mwanaume nakumbuka alijitetea sana, akasema mimi naona kabisa ili shughuli ipendeze, ili jambo letu lifanyike vizuri, uweze ukashika mambo mawili kwa wakati mmoja. Basi tusubiri, kama hutaki subiri.
Subiri utakapojifungua jambo hilo lingine liendelee, lakini nitaona kabisa hujanisikiliza mimi kama mume wako. Sisi nasema nilimwambia kitu, nikamwambia naomba unipe muda kukwambia jambo la msingi kama hili, sio kwamba nimepuuzia wazo lako, ina maana la kwangu sio la msingi. Nikamwambia hapana, sio kwamba jambo lako ama wazo lako sio la msingi, lakini kwa nini unifanyie kitu kama hiko? Nafikiria mengi kwa wakati mmoja. Nafikiria hujanipenda, umeniumiza sana, usingesema hivyo, umeniumiza sana. Sesi anasema, nakumbuka mwanaume aliniambia kitu, akaniambia basi utakapoona unaweza ukafikiria la kuniambia basi utaniambia. Sesi anasema nikamwambia sawa, nipe nifikirie, lakini umeniumiza sana. Sesi anasema niliondoka hapa. Sesi anasema kichwani kwangu naona kabisa kama kichwa kizito. Kweli mimi, yani mimi kweli nifanye jambo kama hili na usmati wangu nilionao, akili yangu, yani nikafanya jambo kama hili hivi likajulikana nikapoteza maisha, hivi nitatafsirika vipi kwenye jamii? Yani nitaonekanaje? Mama yangu angefanya hivi ningekuwepo leo. Yani ningekuwepo leo kama mama yangu aliweza kunitunza na mama zangu wadogo, nikaja kumfahamu baba yangu nikiwa mkubwa. Hapana, hapana, siwezi kutoa mimba, siwezi, siwezi, siwezi kabisa. Tena bora hata mimi nina chochote kitu cha kuweza kumtunza mwanangu. Hivi ni kwa nini nifanye hivyo? Hata mamangu huko aliko atakuwa anaumia sana kama anaona haya. Siwezi. Sesi anasema nilipata nafasi ya kumshirikisha pia rafiki yangu ambaye tunafanya naye kazi. Mama zangu wadogo hawajui chochote, babangu sijamwambia chochote, yani hakuna mtu wa nyumbani kwangu ama nyumbani kwetu anayejua chochote. Niliona nikae kimya. Nilimshirikisha rafiki yangu na nikamweleza, nikamwambia mambo ndo kama hayo, yani nimechanganyikiwa. Nakumbuka rafiki yangu akaniambia kitu, akaniambia wala usithubutu Sesi, usithubutu. Hawa wanaume tunawajua tu. Yani ni kama nilihisi. Lakini Sesi, huyu mwanaume umemchunguza sana. Yani kuna namna unamjua. Yani mtu akikwambia hebu muelezee anapoamka, anapotoka, anapoelekea kazini kwake huko, anaporudi, anapolala. Sisi anasema nikamwambia shoga yangu nisikufiche. Anapoelekea kazini napajua kazini kwake. Tupo muda sasa. Usinicheke kwa nitakachokwambia. No, niambie tu Sesi. Usinicheke. Hivi unaweza ukaamini kwamba sipafahamu kwake? Yaani anapolala, maana umetaja anapolala nikashtuka. Nikajiona fala. Yaani unajua sijui chochote. Ukiniambia anapolala kitanda anachoamkia kwake sipajui. Lakini kwangu anakuja muda wote anaotaka yeye. Hotelini tunakutana muda wote. Yaani ipo hivyo. Imejengeka hivyo. Sisi anasema rafiki yangu ananiambia,